Katika mahojiano ambayo amefanya msanii kutoka Uganda Victoria Kimani siku ya jana, kuna video ambayo inasambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ambapo anazungumza kuhusiana na Rolls Royce ambayo inazunguka East Africa, ina rangi ya blue. Yeye anadai kwamba ni fake. Sasa imeleta maswali tofauti hiyo video ambayo ime break up kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Victoria Kimani. Huyu hapa Victoria amezungumza kuhusiana na hicho kitu, alafu tutakuja kuzungumza what's poppin.
Apparently, there's some Rolls Royce moving around East Africa. Uh-oh.
Sorry.
Moving around East Africa. I won't say which country, but there's like a...
Uganda.
No.
It's a Rolls Royce.
Rolls Royce. Yeah, and apparently it's fake.
And it literally reads Rolls Royce.
Yeah, it's blue.
So that is baada ya video hiyo kuweza kusambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii, imeweza kumuibua Baba Levo na kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba alikuwa na mrespect kinoma Victoria Kimani, lakini sasa anamuona kama mtu sasa wa kawaida na mtu wa ovyo kinoma kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza kwamba kuna Rolls Royce ambayo inazunguka East Africa and of course ni kama fake fulani hivi, jambo ambalo limeonekana kutowafurahisha baadhi ya watu akiwemo Baba Levo. Sasa upande wake Mwijaku pia yeye hajataka kukaa kimya, naye amefunguka kuhusiana na hicho kitu, asema kwamba Mwambino, nilishakuambia hii kitu way back na watu walikuja kunishambulia kinoma, wakaona kama vile naongea uongo. So Victoria Kimani, of course kwa upande wake Mwijaku ni kama ameungana na Victoria kwa kile kitu ambacho amekizungumza kwa siku kwenye interview yake ambayo ameifanya. So wewe maoni yako ni yapi ya kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ambayo amezungumza Victoria kuhusiana na kuna Rolls Royce ambayo inazunguka East Africa na ni ya blue, bwana, ni fake au bana. Sasa una maoni gani kuhusiana na hichi? Tukutane kwenye sehemu ya comment, alafu tutajua nini ambacho kina happen.